Lakini tunayo taarifa moja, mwenyekiti wetu wa UWT hatuko naye hapa kwa sababu halmashauri kuu ya taifa iliyofanya kikao chake tarehe 12 mwezi huu wa tatu, kama mlifuatilia kile kikao, mwenyekiti wetu ni miongoni mwa wanachama ambao walidhibitiwa. Nikizungumza kudhibitiwa kwa maadili ya chama mnafahamu, na alidhibitiwa kwa masuala ya maadili ya chama. Ni sababu gani zilifanya adhibitiwe? Waliokuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa walipewa sababu na wakaridhika, wakaona zile sababu za maadili yake zilivyokwenda inafaa kabisa kupata ile adhabu aliyokuwa amepewa. Sasa sisi hatuna kila sababu ya kuchambua maadili yalikuwa ni yepi, si ndio? Kwa sababu sio kikao chetu. Lakini vile vile sisi hatuna mamlaka hata ya kuuliza, kwa sababu hata barua yenyewe bado hatujaandikiwa, si ndio? Maana vikao vyote vile baada ya halmashauri kuu atatuletea sasa waraka, tukishapata yale maelezo kimaandishi yanaweza yakasaidia baadaye kutoa ufafanuzi. Lakini kwa leo naomba itoshe tu kuambia kwamba mwenyekiti wetu wa UWT Mheshimiwa Mama Sophia Simba kwa bahati mbaya sana alinyang'anywa uwanachama.
Sasa jambo moja nataka muondoke nalo hapa kwamba walioadhibiwa kosa lao ni pale baada ya Chama cha Mapinduzi kumteua mgombea wetu, wakaendelea na kuunga mkono makundi mengine. Kabla yake si makosa. Nataka muondoke hivyo kwamba wameadhibiwa kwa mujibu wa taratibu za chama, kwa utafiti, kwamba baada ya kumteua Pombe Magufuli kwa mgombea wetu, wao waliendelea na makundi ya kumuunga mkono wagombea wengine. Kwa hivyo kosa linaanzia hapo. Nataka mkiondoka hapa mseme hivyo kwamba wale wameadhibiwa kwa sababu walipigwa mstari, wao hawakuona wakaendelea.
Haikuwa kitu rahisi, hata sisi tumeguswa, lakini kuna mamilioni ya Watanzania wanatutazama. Na mimi niwaambieni ukweli leo, vyombo vya habari vinaweza vikawa havijaeleza vizuri maamuzi na adhabu zilizotolewa sio kwa wasaliti kama neno moja, ni kwa viongozi wetu ambao wamekwenda kinyume na kanuni za maadili ya uongozi ya chama chetu cha Mapinduzi. Na niwaambieni, nidhamu ya uongozi haionekani kwa viongozi, inaonekana kwa wale tunaowaongoza. Tunaposhindwa kufanya uamuzi, nyinyi mashahidi, kipindi kilichopita walituzonga sana, hawa wadhaifu, hawezi kufanya uamuzi, kila kitu. Haya, tukasema hebu tufanye uamuzi, tukapiga show ndogo tu ya uamuzi. Wameanza tena, mbona mnafanya uamuzi sasa, msifanye uamuzi. Inakuwa story ya mama, baba na mtoto na punda. Akipanda mtoto shida, akipanda mama shida, akipanda baba shida, wakipanda wote shida, wakimwacha punda atembee mwenyewe shida. Fanya uamuzi sahihi ambao unaamini uko kwa maslahi ya chama chetu cha Mapinduzi.
Mimi siwezi kuongea sana, na kwa kuwa tumeelezwa sababu iliyosemekana na ikaonekana inastahili, na tumeasiwa wote kwamba tunatakiwa kwenda na maadili ya chama. Chama hakijali mzito wala mwepesi. Kama kuna jambo tumeambiwa ili usilifanye na wewe ukalifanya, haitaangalia kwa kuwa wewe ni mwenyekiti au wewe ni katibu au ni nani. Kwa hiyo tunaenda sasa kuongozwa na maadili, sio wewe tu mtu kuamua unavyotaka kufanya. Kwa hiyo mimi nadhani kama sasa hivi mkutano unaendelea, lakini pia nadhani kwa wengine uzuri tulichoelezwa kwamba kama utasimama katika maadili hakuna mtu atakayekutoa. Sasa na pia ndio maana yaliwekwa. Sasa kitu kikiwekwa kikakiukwa, ni vyema sasa ukapokea kile kilichoambiwa.
Mwenyekiti wetu wa kisiasa anapata ajali. Hii Ya harabi binafsi. Unajua tunapokuwa kwenye kura za maoni, hayo huwa bado yako ndani ya chama. Ushabiki unaruhusiwa, unaweza kumuunga huyu na mwingine na mwingine na mwingine, lakini pale ambapo tayari chama kimeshasimamisha mgombea, sasa sisi kama wana CCM tunatakiwa kusimama wima kumsimamia mgombea wetu kama kweli sisi ni wana CCM wa damu. Hasa kama kakutwa na hayo, ina maana tayari uzalendo wake ndani ya chama ulishapungua.
Well, kwangu mimi, maoni yangu mimi nasema safari yoyote iwe ya kijamii, iwe ya kiuchumi, iwe ya kielimu, kuna changamoto. Sasa lililompata Sophia Simba linaweza likampata mwingine na mwingine kwa njia mbalimbali. Sasa mimi maoni yangu nasema lile ni somo, ni darasa. Sina maoni zaidi, ni somo, ni darasa. Tumeliona, tumelisoma.